Tunajua ni kitu cha kawaida, penalty ni kitu cha kawaida, kupata kukosa ni kitu cha kawaida. Mimi naangalia dakika 90. Tumeweza kucheza dhidi ya dakika 90, wametangulia kufunga, tukasawazisha goli, tukapata kadi nyekundu mapema kipindi cha pili, tukaweza kuwa contain, tuka create pia nafasi ya kufunga licha ya kuwa pungufu, lakini bahati haikuwa upande wetu kwenye dakika 90. Pia kwenye penalty hazinaga mwenyewe, imekuwa bahati yao leo, lakini sisi kimpira dakika 90 za leo tumeonyesha tuna timu ya kushinda ubingwa wa ligi msimu huu unaoanza.
Mwenyekiti, licha ya yale yote ambayo alikuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jenin kuhusishwa na maumbile yake, lakini leo amefunga, pengine uongozi mmehusika kwa kiasi gani kuhakikisha mnamweka sawa Jenin na kucheza mechi ya
Mimi nafikiri issue ya Jenin tayari TFF wameshatolea maelezo yao. Kwa hiyo tubakie kwenye nukta ile. Tukiendelea kuichambua sana hapa tutachambua vitu ambavyo havina umuhimu. Cha muhimu, shirikisho limeshatoa maelezo yake, limetoa nini kitafata, basi tufungie kurasa hapo, tumwacheni ubinti acheze mpira.
Lakini overall performance ya sasa ya mchezaji kama Jeni umeionaje kwa kweli?
Performance ya team sio Jenin, performance ya team. Tumeleta wachezaji wapya kwenye timu yetu na wameonyesha kwamba wameadapt kwa haraka na wameweza kupata kutoa ushindani. Huu JKT unajua ni bingwa mtetezi wa ligi, sio timu nyepesi. Ukiona wameweza, wachezaji wapya wameingia, wametoa ushindani. Sisi kama uongozi imeturidhisha na tunaamini. Tumetoka vyumbani muda huu, wachezaji wana hisia kali, wengine wanalia, na tumewaambia hivi mnavyojisikia leo hivi ndio inatakiwa iwe mwisho. Natakiwa hasira hizi, majonzi hayo mliokuwa nayo muende nayo kwenye ligi. Mwisho wa ligi ukifika, nasikia hizi ngoma hizi, itakuwa zile ngoma za wanayanga wanashangilia ubingwa. Wametusikia na mimi wametuelewa, na kazi itakwenda kufanyika inshallah.
Mwenyekiti, kwenye upande wa senior team, hali ikoje?
Sio nafasi yake leo. Jioni njema.
Lakini wewe ni mwenyekiti wa koti, eh?
Achana na mimi.